Na dakika 20 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, awamu yetu ya nne na ya mwisho katika kipindi Dau la Iqra. Bado msikilizaji ukiwa nami mtu mzima Omar Aboud, nahodha wangu mwenza,
Simba Jike Baharia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji wa 95.0 IQRA FM, na kukaribisha kwenye awamu ya mwisho ya kipindi Dau la Iqra, ambacho ni kipindi ambacho kinatoa mwanga kuhusu maarifa na kujenga uwezo wa kiakili. Hivyo tunatarajia michango yako itakuwa yenye manufaa tena sana kwa wasikilizaji na watazamaji. Omar Aboud.
ndio maana yake hiyo. Na leo tuna mgeni wetu hapa ndani ya dau tutakuwa tunasafiri naye, tumeabiri naye pamoja dau hili, lakini kukupatia tu taswira ya hali ya jinsi ilivyo ni kwamba mji wa Dubai unaujua wewe Simba Jike?
Dubai naiona tu macelebrity wengi wakienda pale na wakipiga picha ambazo zinawekwa kwenye social media sana sana kabisa.
Katika zinasambaa. Sasa ule mji wa Dubai uone vile unavyouona, uangalie utakavyouangalia, utizame jinsi utakavyoutizama. Mji ule umejengwa na mji mmoja unaitwa Mombasa. Unajua Mombasa?
Mara
Mombasa hii Kenya hii.
kama ni ya Kenya tumetembea sana.
Sasa Mombasa ndio iliyejenga Dubai.
Kivipi?
Na wenyewe wanajua vizuri sana. Dubai was just a desert and it was a mere desert kabisa. Lakini kupitia kwa simiti ya Bamburi, Bamburi Cement, ndio leo watu wanazungumza Dubai.
Naam. Naam.
Ndio leo Dubai inaitwa a business hub of the world. Si ya Waarabu, of the world. Yani world business hub ni Dubai. Sasa yale majengo yote unayoyaona yale lilikuwa ni jangwa la majengo yale yaliinuliwa na kujengwa kupitia Bamburi Cement kutoka Mombasa.
Bila shaka sisi kama Wakenya basi hatujajiamini ya kutosha. Manake if we can build a business hub that is celebrated by the whole world, we should be able, ama we should be in a position to actually celebrate ourselves for the efforts.
Ndio.
Kama ile mawe ambayo imejenga city mzima kubwa kama hiyo imetoka hapa hapa Kenya, Pwani.
Ndio.
Bila shaka ni jambo ambalo tunafaa kujipigia kupiga kifua. Mnasema kupiga kifua?
Tunajipiga kifua vizuri sana tena.
Kabisa, we should celebrate ourselves every day.
Msikilizaji, kwa ajili hiyo leo hii tunaye mgeni wetu hapa kutoka Bamburi Cement ambao wao ndio wamiliki wapya. Unajua, by the way, zilikuwa ni taarifa hizi ziko mitandaoni kama uliwahi kuziona siku hizi za karibuni, ya kwamba nao Bamburi Cement imepata new owners na mambo kama haya.
Naam.
Kumbe si new owners tu, kumbe wenye Bamburi Cement sasa ni watu wetu, yani ni yetu. Kwa ufupi, Bamburi Cement sasa hivi ni yetu, na leo hii Bamburi Cement inamilikiwa na Amsons Group based in Tanzania kule, lakini wako hapa sasa na Bamburi Cement ni yao, na kwa ajili hiyo tunaye ndugu yetu Tawakal Rajab Sumba ambaye tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kung'amua ukweli wa mambo na pia kujisikia ama kusikia mengi sana ambao wametuandalia katika kuirudisha tena Bamburi yetu, kwa sababu nasema tena Bamburi ni yetu kwa sababu sisi ndio tulioijenga Dubai. Lazima tujivunie bwana.
Bila shaka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tawakkal Rajab.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana kwenye kipindi cha Dau la Iqra asubuhi ya leo. Bila shaka tuna furaha kem kem kuwa nawe asubuhi ya leo. Shukran sana kwa kutupambia Dau la Iqra na wafuasi wetu wote. Kwa kuanza tu, labda unaweza kutuelezea tu kidogo kuhusu Amsons Group ambayo mwenzangu ametaja ya kuwa mnatoka Amsons Group na historia yake tu kwa ufupi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amsons Group ni kampuni ambayo iko based, headquarters zake ziko based jijini Dar es Salaam, Tanzania, na wanajihusisha na biashara mbalimbali, hususan biashara ya uuzaji wa mafuta ya petroli in wholesale and retail, na wana fuel stations nyingi tu zilizotapakaa Tanzania nzima.
Naam.
Vile vile inajihusisha na biashara ya kuuza gesi rejareja na cement. Kule Tanzania sisi pia ni wamiliki wa Camel Cement, wamiliki wa Tanga Cement na Mbeya Cement. Vile vile tuko kwenye biashara ya real estate na nyingine nyingi.
Mashallah.
Mashallah.
Kama ulivyosema, Amsons Group ni kampuni yenye asili ya Dar es Salaam, Tanzania, Ilikuwaje nyinyi kuanzisha shirikiano na Kenya na ni kwa nini mlichagua kuingia kupitia Bamburi?
Okay, among strategies zetu za group ya Amsons ni kutanua mbawa zetu katika soko la Afrika Mashariki na ya Kati.
Naam.
Sasa katika strategy hiyo, kulingana na strategy hiyo ndio tukaonelea hii ni fursa kubwa kwetu sisi kuweka presence yetu kwenye soko la East Afrika Mashariki na tukaingia kwenye mchakato wa kuimiliki Bamburi Cement.
Naam. Naam.
Naam.
Labda unajua, wakati ambapo tulikuwa tunasemeshana kabla ya kipindi kuanza, ulisema lengo kuu ya Amsons Group kuingia hapa Kenya, unasema ni kwa sababu mko na lengo ya kurudisha ile uhusiano na jamii. Lakini tungependa pia kujua ni hatua gani muhimu ambazo Amsons Group inachukua ili kuimarisha ile ushirikiano na jamii.
Okay, Bamburi Cement tayari hapo mbeleni imekuwa na initiative mbalimbali za kusaidia community.
Naam.
Mhm.
Imekuwa ikiangazia mambo ya education, imekuwa ikiangazia mambo ya health, infrastructure, economic empowerment na environment katika miji mbalimbali hususan Mombasa, miji ambayo tuna biashara zetu kwenye hizo areas, Mombasa, Kwale, Kilifi, Kajiado na Machakos County.
Mhm. Mhm.
Kwa maana hiyo safari hii 2 weeks ago tukaamua kuja na hii initiative ambayo inaitwa Bamburi Cement Food Drive, Iftar Food Drive, ambayo inalenga kusaidiana na jamii ambazo zisizojiweza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Sawa.
Mhm.
Tulianza na Mombasa ambako tulishirikiana na taasisi na vyama mbalimbali vya Kiislamu ikiwemo Council of Imams and Preachers of Kenya,
Naam.
Mhm.
ikiwemo SUPKEM, Kenya National Muslim Women Alliance na taasisi nyingine nyingi nyingi za Kiislamu.
Mhm. Mhm.
Tulishirikiana nao pamoja kwa vile wao ndio mlango wetu sisi wa kuingilia kwa jamii za Kiislamu. Tuliona tushirikiane nao zaidi ndio tuweze kuwafikia walengwa
Mhm.
wa hii food drive.
Aha.
So tuligawanya kama Mombasa tuligawanya packages around 5000 ambazo zilifikia family 5,000 na indirectly zilifikia individual karibu 30,000.
Mhm. Mashallah. Mhm. Mhm.
Na tulipeana kwa taasisi pia, tulikwenda kwa orphanages sisi wenyewe, tukaonana na orphanages, tukaona ile hali walio na tukawasaidia, alhamdulillah.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Bila shaka IQRA FM being the best platform for you guys as Bamburi to push such drives, inshallah in the future tutapenda sana kushirikiana na nyinyi, manake tumeshirikiana na shirika tofauti tofauti kama Al Khair Foundation ambao tumeweza kuhakikisha ya kuwa food stuff ama aid reaches to the most vulnerable communities.
Mhm. Mhm.
But pia tungependa kujua kama is it the first one, because it's a community project. Mmeanza na hii Ramadan ama you did others before Ramadan? The food drives.
Unajua kila shirika ama taasisi ina namna vile inavyofanya mambo.
Mhm. Ndio.
Kwa vile sisi tumeingia Bamburi hivi sasa,
Naam.
Mhm.
so tukaona tufanye mambo vile ambavyo kwa kawaida tunafanya kule Dar es Salaam Tanzania.
Mhm.
So hii ni ya kwanza, na insha Allah zitakuja nyingine nyingi miaka itakayokuja insha Allah.
Inshallah, inshallah.
Simba Jike, unajua mi nimekurusha mbali sana, nimekupandisha ndege mpaka Dubai, lakini unaikumbuka ikulu ya rais ya zamani?
Naam.
Wachana na hii edited one. Unaikumbuka ikulu ya rais?
Digital one.
Hii ile ya zamani ile, wachana na hii ya digital ile. Ikulu ya rais ya Nairobi na ya Mombasa, majumba makubwa, jengo la bunge lile la zamani la Kenya. Haya yote yamesimama kwa ajili ya Bamburi Cement. Bamburi Cement ndio iliyotumika kujenga majengo haya pamoja na majengo makubwa ya kiserikali hapa nchini Kenya na majengo mengine mengine. Na kwa ajili hiyo pengine Hassan, tujue tu, ndugu yetu Tawakal, mapokezi yalikuwaje haswa? Unajua lazima tujue kwa kuwa mara mumebase sana Tanzania, sasa ndio mwanzo mumetanua mbawa zenu hapa kupitia kwa Bamburi Cement. Mapokezi kwa jamii yalikuwa namna gani? Mlihisi mlipokelewa kivipi?
Alhamdulillah, so far mapokezi yamekuwa mazuri sana. Tunawashukuru tena sana kwa mapokezi ambayo mmetupatia, na vile vile nipende tu kuhakikishia wateja wetu ambao wako nchini Kenya ya kuwa tutaendelea kutengeneza bidhaa zenye viwango na standards za hali ya juu, na tutaendelea kushirikiana na wateja na community vile vile, kwa sababu wateja wetu ndio community.
Kabisa.
Na hilo tu ni hakikisho ya kuwa tutakuwa pamoja katika safari hii ambayo tumeanza.
Kwa kuwa hivi sasa kuna ushindani si haba kwenye suala zima hili la biashara hii ya simiti ya kujengea, mna mikakati gani haswa ambayo mmejipanga nayo kwa ajili ya kukabiliana na huo ushindani?
Sasa kusema la kweli, mikakati siwezi kuyasema hapa kwenye redio, lakini ipo.
Aha, lakini ipo. Aha.
Sisi tutakuwepo na ndio tushafika hapa, tutapambana kwenye soko kisawasawa, kwa nia tu ya kuhakikisha wateja wetu wanapata value for their money, wanapata products za viwango vya hali ya juu.
Ndio.
Yeah.
Bila shaka unajua wakati ambapo alikuwa anazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo wanafanya food distribution and all that, kuna swala la okay, sawa, mtafanya food distribution to the vulnerable community, lakini pia at the same time kwa vijana wa maeneo tofauti tofauti, nyinyi mtawasaidia kivipi kujiendeleza labda kiuchumi?
Ndio.
Je, kutakuwa na mafunzo ama mnapatiana fursa mbalimbali kama ni ya elimu kuhakikisha ya kuwa pia wao wanajiendeleza, because at the end of the day the community cannot constantly depend on funds. Definitely.
Kusema la kweli, issue hiyo imekuja mara kwa mara, especially tulipokuwa na kikao na viongozi wa dini ya Kiislamu na taasisi mbalimbali, walituomba sana sana tuangazie eneo hilo la ambalo limekuwa donda sugu kwa jamii yetu. Kwa hiyo sisi kama Bamburi Cement tutakaa chini na wadau wetu ambao ni community, tuangalie tutaweza kusaidiana vipi kuangalia ya kuwa tumeweza kusaidia vijana katika maeneo haya. So kuna training, kuna internships, kuna mambo mengi tu ambayo tunaweza kufanya pamoja.
Amazing, amazing. Sasa ninasema unajua hivi karibuni bila shaka tumeweza kushuhudia kampuni nyingi za kigeni kuwekeza katika Kenya. Je, tungependa kujua ni vipi Amsons Group inaweka mikakati yake kuendelea kufanikiwa katika soko hili?
Kwa vile tuliamua kuingia katika soko hili, inamaanisha kuwa tuna imani na tuna uwezo wa kuendelea kuendeleza biashara hii na nyinginezo nchini Kenya.
Hapo kwa nyinginezo, wakati ambapo ulikuwa unafanya ile introduction, I think I picked something like ulikuwa unazungumzia swala la gas, real estate.
Ndio. Yeah.
So is it something that is already happening in Kenya?
No, we've not yet started, and I cannot rule it out, but we are putting our house in order first, and then hayo mambo mengine yatafuata.
Okay. Mashallah.
Yes.
Labda pia kwako mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa 34 zimetoweka baada ya saa 3, iwapo labda uko na mchango wako ama una swali kwa Tawakal Rajab asubuhi ya leo ambaye ni mgeni wetu ndani ya studio kwenye kipindi cha Dau la Iqra, bila shaka unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari zetu 0727444454 au 0738648881. Bila shaka mpenzi msikilizaji, kumbuka unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo ni YouTube 95.0 IQRA FM, pia kwenye Facebook utatupata, kwa web radio pia for the online listeners, bila shaka mtatupata pale. Una swali kwa Tawakal Rajab asubuhi ya leo.
Haya, ni uwanja wako hivi sasa msikilizaji, nambari zikiwa wazi kabisa na kuna ujumbe ambao ulikuwa umewasili. Anasema Karama Ibrahim kutoka Kibra, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gavana ujauzito akapata Kenya, lakini kwenda maternity Marekani. Anasema sijui sasa anatakaje huyo, labda anataka mtoto awe raia wa Marekani, watu wake watulie, wa yuko likizo ya maternity. Omar Abudi na Simba Jike, wallahi nyinyi ndio mnafanya dau la Iqra inakuwa tamu sana, mpaka nimewazoea, nisipowasikiza sioni raha. Nilicheka sana uliposema ustadhi wala bin wala walicheza Kibe na Jomo Kenyatta. Sema umenikumbusha hata mimi hapa pia. Haya, wakati mwingine lazima tukumbushane bana, ya kale wenyewe wanasema. Haya, huyu hapa angavu zikamtinga chenga mwenzetu, lakini hata hivyo bado kuna wasaa wa wewe kuweza kushiriki katika ujumbe huu ambao ulikuwa haujatamatika. Nasema alipocheza na mzee Jomo Kenyatta umenikumbusha hata mimi hapa, lakini ya hayo wawili sijui mmoja alikuwa akijibu vipi akiambiwa Kibe bado. IQRA FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadhil.
Eh.